Abednego walipotupwa kwenye ziwa la moto, nikwambie kuna mtu mmoja akatokea katikati yao. Walitupwa watatu, wako wanne. Kuna nguvu ya ziada wewe unayo.
Amen.
Amen. Hiyo nguvu ya ziada unayo. Utakapotupwa sio kwamba umeachwa, utashikiliwa. Mimi nimeona wengi, mtu anapookoka, mimi nikwambie kama bado hujapita kwenye hiki mapito haya, kuna mapito ya hivi. Unapookoka kuna vitu ambavyo ulivipata kwa adui. Ulivipata kwa kutumia dawa, ulivipata kwa kutumia hiki, ulivipata kwa kutumia hiki, vingi vingi vingi. Ukiokoka umetangaza vita. Vina kawaida huwaga vinapigwa. Kuna mtu ambaye umeokoka unaelewa vizuri. Yaani umeokoka eti ndio ukafilisika. Pa! Umeokoka ndio ukakosa kazi. Pa! Umeokoka ndio ukakosa kila kitu. Ta! Alafu ukasema ta! Hapo kuna vitu ulikuwa navyo lazima vidondoke. Lakini unapokuwa unaendelea mbele, kuna vitu Mungu anakutengenezea. Amen. Na ndio maana kanisani ni mahala ambapo panahitaji mtu atengenezwe kiroho na baadaye kutengenezwa kiroho ashauriwe kanisani. Kanisani panatakiwa pawe pana majibu ya mtu kuelekea na kuelekea. Mwingine anawaza hivi. Nikwambie, kuna baadhi ya watu wengine unaweza ukatupiwa roho, hiyo roho ikawa inafilisi uchumi ndani. Inafilisi uchumi ndani. Na wewe umekaa unawaza, afu na unaomba.